Yaani mwambieni sasa, mwambieni hivi hivi, kunguru mweusi ni yeye. Hilo jina la kunguru mweusi ni yeye ndio linamfaa kwa sababu rangi yake nyeusi ti, nyeusi kama uchi wake. Kama uchi wake ndio rangi yake. Apambane na hali yake, aishi maisha yake. Mimi sio level zake. Mwambieni hapati kiki wala hapati msaada kupitia basi. Hapati kiki, hapati msaada kupitia basi. Asijue atasema basi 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 basi, watu watamuonea huruma wakamsupport. Hakuna. Aache pia uongo. Kaifanya oh, nimeibiwa viatu, viatu pea sita, viatu pea ngapi? Muongo. Anakuja kule polisi kinyago cha mpapule huyo, anakuja na ndala za bata. Anakuja na ndala za bata kituo cha polisi, alafu anasema kwamba yeye anaishi sehemu nzuri, ana maisha mazuri, ana viatu vya shilingi 33,000. Atalopoka yeye, mimi sio, kumbe vimemuuma, kumbe vilimuuma mpaka juzi akaamka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, saa 10 za usiku anaamka kutaja basi. Anikome. Mwambie ani address akiwa kakaa location nzuri. Asini address akiwa ukutani, mwambieni. Asini address akiwa ukutani. Ani address akiwa location nzuri. Anani address vipi akiwa sehemu isiyoeleweka? Anani address vipi akiwa sehemu isiyoeleweka? Atafute location nzuri, ani address ya basi, kwa sababu mimi sio level zake, sio size yake. Mimi mji haunishindi, mji haujawahi kucheza katika maisha yangu. Akakaa anasingizia, oh, tumeona kuripoti nauli kazi ela mtihani, nikaona nihamie. Umehamia Kagera Magomeni, Magomeni Kagera, nyumba ya shilingi 60,000, unasema umehamia nyumba ya 150. Binti, una maisha. Binti, nyota yako fupi. Binti, nyota yako sio kali. Usishindane na mimi. Mimi uniwezi. Nilipo unipate, hata kusema unakimbia unipate. Mali yako unanielewa mimi ni nani? Nikisema Abasi Abasiaga, unanielewa Abasiaga nani? Na unanifahamu vizuri. Yaani unanijua vizuri wewe, wewe usiokuwa hata na shilingi 1000 ya nauli. Usiokuwa hata na 100 kipande ya kusema unaenda kituo cha polisi kuna kuripoti. Usiokuwa na kitu chochote, usiokuwa na mbele wala nyuma. Nakwambiaje binti, binti kikaragosi, binti kinyago cha mbapule, wewe binti we, wewe binti we kinyago cha mbapule, mwenye rangi nyeusi, we kunguru mweusi wewe, ilo jina la kunguru mweusi ndio la kwako linakufaa. Ila huwezi kuniambia mimi kunguru mweusi, kunguru mweusi wewe. Kunguru mweusi wewe, huna chochote, huna mbele wala nyuma. Mimi maisha yangu huyawezi. Mimi nilipo haupo. Mimi nilipo haupo na huwezi kuwepo kwa taarifa yako, nikwambie. Yaani pambana na hali yako nikwambie. Pambana na hali yako, pambana na maisha yako. Nikwambie, mimi uniwezi jamani. Umeishiwa kodi. Kasema wewe msenge unategemea mtandao ndio ule. Kwa taarifa yake mimi msenge mimi nategemea mtandao ni ile, lakini nakula. Maisha yanishindi, ndio ajue kama nyota yangu mimi na ya kwake. Ya kwake nyota yake ipo chini, ya kwangu ipo juu. Yeye anakaa mpaka saa 10 usiku anaomba, lakini mbona hapati? Mbona hapewi kama ninavyopewa mimi yeye? Mbona kashindwa kodi? Mbona kodi imemshinda? Anasingizia nini na kodi imemshinda? Kodi tu imemshinda. Maisha yake magumu hatari. Ana 100 kipande. Ana nini jamani huyo? Ananichambia akiwa wapi? Mimi mwenyewe namchambia nikiwa sebleni. Yeye ananichambia akiwa wapi? Akiwa kakalia nini? Ananichambia akiwa kaegemea nini? Ananichambia akiwa kaegemea nini? Ananichambia akiwa kaegemea ukuta. Binti, una kitu umefulia. Kaingia live eti anauza masofa. Masofa yake yaliochoka masofa 300,000. Sali alijitamba kanunua masofa na nini 800,000. Mbona kauza 300,000?
Oya basi.
Mbona kauza 300,000 masofa? Oh.
Eti anasemaje? Nitamdunda mpaka mke wake. Nikasema huyo Abasi yenyewe anataka kumdunda, anamjua anamsikia.
Mimi huyo kumdunda hawezi, yaani kunidunda mimi hawezi. Kwanza kumdunda mke wangu tu peke yake hawezi. Kumdunda tu mke wangu yani hawezi. Kama alimtumia meseji za kumtaka, hawezi kumdunda mke wangu hata siku moja. Yaani hawezi. Jeuri hiyo hana yeye wala huyo chokola wake anaishi naye. Hana. Yaani nataka nikwambie mali yake.
Sasa yule jamani, jinsi alivyo yule, si unamtia kichwa kimoja tu yule, anatafuta kesi.
Nataka nimpe usia. Ye mwenyewe anaelewa. Ye mwenyewe anaelewa. Anaelewa mimi ni nani. Yaani nataka nikupe usia wewe binti msumi, wewe chokola, wewe paka la kigogo, wewe paka la kigogo, wewe Mariati. Nataka nikupe usia, mrudie Mungu, hujachelewa.
Mrudie Mungu, hujachelewa. Unasikia wewe? Wewe mrudie Mungu, hujachelewa. Mrudie Mungu, hujachelewa. Mrudie Mungu wako. Mrudie Mungu wako, hujachelewa. Wewe muuza mitumba, muuza mitumba, mrudie Mungu wako, hujachelewa binti. Mrudie Mungu wako, hujachelewa binti, muuza mitumba, muuza malonyalonya, mwambieni amrudie Mungu. Amrudie Mungu. Mimi na yeye vitu viwili tofauti. Mimi na yeye vitu viwili tofauti. Yani tupo tofauti, yani tupo, we are different. Me and her. We are two different. Kwa mimi haniwezi, hanipati. Hanipati na hawezi kunipata.
Anakutafutia kesi.
Sio size yake, sio level zake, hana jipya kwangu.
Eti utamdunda kumpiga mtu rahisi.
Alafu mimi sio mtu mpumbavu wa kuanza kurupuka fulani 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 fulani.
Kumpiga mtu rahisi. Akapigane na maisha yake.
Pambana na maisha yako binti. Pambana na maisha yako, pambana na hali yako. Alafu mjinga ni wewe, anakuambia usibishane na wajinga, mjinga ni yeye, na yeye pia ni mjinga. Mjinga wewe, mjinga na wewe shoga yako. Nikupe habari yako. Hivi jamani kabisa taba.
Eti nitampiga, nitampiga, yaani kumpiga mtu rahisi nyinyi jamani, kabisa unampiga mtu kama mzaa.
Asante. Kama rahisi kupigana, angepigana na maisha yake aliyomshinda, alikuwa anakaa nyumba 300,000, akaenda kuhamia nyumba ya shilingi 60,000. Apambane na maisha yake. Huyo binti kigogo, huyo paka la kigogo, apambane na maisha yake haswa. Mimi sio size yake, mimi sio level yake, mimi sio mejo, mimi sio mnaji yako. Ndio nimemwahidi nitamtandika kama mwanangu wa kumzaa. Nitakutandika kama mwanangu wa kumzaa. Omba tusikutane. Tusikutane popote pale. Nitakutandika kama nimekuzaa. Ulimwona mke wangu tu ukatetemeka ukaogopa, ukamwamkia shikamoo.
Oh.
Ukamwamkia shikamoo. We binti we, we binti we. Pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Toka asubuhi na nilikuwa nimekupangia, mke wangu ananiambia basi achana naye. Chizi huyo. Nikamwambia huyo sio chizi. Kama chizi, kama wewe chizi kweli ungeingia live umevua nguo. Uko uchi.
Hajapigwa huyo, nakwambia hajapigwa huyo.
Mbona uingie live mbona uingie live ukiwa uchi? Mbona uingie live bila kuweka AI? Mbona unaweka?
Ikakuza wewe Hanisi shoga, ulovaa vichupi vichanga, umelaaniwa na Mwenyezi Mungu duniani mpaka hela. Umelaaniwa, unalaana wewe, unafanya maisha yanakuwa magumu. Mtoto wa kiume na huyo mwanamke wako mmekutana wote wawili mahanisi, mnahanisiana. Na wewe mwanamke Leila, tunakuweka kwenye mfumo. Wewe si chizi, bangi nyingi, mimi nataka hizo bangi uzispo na mtaripoti mpaka kufa kwenu. Yes, mnajifanya vichanyi. Mkifika pale mnakuwa wapole, mkija huku mitandaoni mnajifanya mmevurugwa, mnaanza kuwa mkana watu. Muache hasira zenu za maisha, mnataka kumaliza na sisi. Yani tusikutane. Narudia tena, Jumanne tunaitwa wote, kwa sababu video zenu pia zimeonekana huko. Mmenielewa vizuri? Yaani mnanitukana tukana tu. Alafu baadaye Mariat mkorofi, mimi kuruka judo mwenzako sio shida zangu. Nitakurukia kama sandeo mpaka tubadilishane majengo. Kupigana na chupi mwenzio sio shida zangu. Narudia tena, wewe Basiaga na mke wako. Msinichukulie hivi mnavyoniona. Mimi nishapindaga kitambo tu. Sijui mnanielewa vizuri. Msituchukulie hivi mnamezoea kubwatabata. Kama kuna tajiri chokola yote, maana nyinyi hamna matajiri, mna machokola. Wakishawapa hela za kuvuta bangi mnapiga piga kelele. Matajiri zenu ni machokola, wanawapa hela za bangi mnapiga piga kelele. Mngekuwa mna matajiri wa maana, tajiri wa maana hawezi kukwambia umtukane mtu ambaye hana muda na wewe. Kwa hiyo mkikutana nao matajiri zenu wenye hela za kuungaunga, wasiofanya kazi Ulaya, mateja, matajiri zenu mateja wala unga, na nyinyi mmekutana wala bangi, wanawaamuru mje kwenye live, mkishatumiwa hela za bangi na hela za bia za komoni, mnaanza kutukana watu mitandaoni. Nyie mtakuja mtekwe nyie. Nyie mtakuja mpigwe, watu wamevurugwa sasa hivi, watu hawapeleki polisi. Mtakuja mkatwa vidole. Si mwanzo ulikatwa pua wewe. Jiulize, ulikatwa pua TikTok? Si ulikatwa pua kwa sababu unachokoza watu huko mitaani, wakakukata mapanga. Sasa hivi watu hawasemi na serikali. Sijui mashoga, mtapigwa mapanga mpaka mkae sawa. Watu wamevurugwa huku.
Hivi mmeliona hilo basi? Ana bonge la panga kutoka hapa mpaka huku. Pua ilikuwa inaning'inia, eti pua yangu ilining'inia. Pua ilining'inia, watu wanataka ushoga. Muharibie watoto wao mitaani. Eti unapigwa tu. Watu hawana muda sio kushtaki, sijui nini, unakuta umevaa dela na wewe sio comedian, BASATA haikujui, unapigwa. Umekuta mtoto wa kiume ameweka kope, sijui umevaa kijola, unapigwa. Hatuna muda wa kukaa eti kukaa, acha, acha. Watu watakuonyesha kwenye vitendo tu. Mpaka utabadilika mwenyewe, utajua jinsia yako. Tumewachoka, mna mikosi, mna nuksi huku mtandaoni, mnajichetua kupitiliza. He, jamani. Mimi ndo nashangaa mishoga hii ya huku vipi? Sasa hivi ni mtapigwa, mimi niko mabibo. Mimi nikikuona shoga umevaa kijola sio mimi nakuuza wewe au ni yeye ile pale. Yani unapigwa wewe. Mpaka unatafuta kituo cha polisi, unaenda kutaja jinsia yako. Kama yeye ni mwanaume au vipi? Nyie mnafikiri watu wako kimya. Watu wanawaona huku mitandaoni mnavyojizima data. Wakiwaona huko kwenye maisha uhalisia unajikuta unapigwa au kupigwa hamjui. Ilo pambano ndo tunasubiria, si tunakutana? Yaani huyo jueni anaripoti, mimi naripoti. Tunakutana huko. Ataniambia kwa nini anapenda kumuongelea mzazi wangu huyo mbwa. Ataniambia hiyo Jumanne. Sawa? Ataniambia hiyo Jumanne. Ulikaa mtandaoni na video ninayo, nilikukalia kimya sana ndio maana ulijiwahi kuniomba msamaha. Lakini ile video mtu angeisikiliza, nilikuwa na uwezo wa kukandamiza wewe mbwa. Wewe na mwanamke wako. Lakini mimi Mungu kaniumba nina moyo fulani, ndio maana mlijiwahi. Kwanza mlijua sijui mimi nahusika. Mimi ningekuwa muda mrefu tu nishakandamiza. Mpo, lakini si wengine tunaangalia kwamba kule sio kuzuri au sio? Lakini nyinyi mkitoka hapo mnakanywa, mnajifanya vichaa. Unakanywa, unakuja huku unajifanya kichaa. Wewe unanitukana matusi kama haya, yani kivikiaje yani? Wewe basi. Akati kuonana mimi umeonana mimi mara mbili tu live, yani uso kwa uso. Huna mazoea na mimi. Kwani nyinyi wanaume mashoga mna shida gani nyinyi mashoga mlolaniwa? Nyinyi mashoga mlokuwa na akili za kingedere mna shida gani? Mnapenda kupalamia palamia watu. Kwa nini yani? Eti mimi sipendi kuzoleka na mashoga wachafu wenye maisha magumu, mna mikosi, mna nuksi. Mnataka watu tuanze kukosa riziki, eh? Tufe na njaa. Hamjui kama nyie mashoga wengi mna mikosi, hamjijui? Eh? Eti hamjishtukii kama watu hawapendi? Ndio maana wengine mnakatwa masikio, wengine mnakatwa mapua, bado hamkomi.
Mlangoni asije akanibebea.
Eti mashoga, ifike hatua huku TikTok mpunguze kujichetua. Watu hawapendi. Ndio maana hata mkienda sehemu hamko comfortable. Kwa sababu mna tabia, mpo kama mangedele, hamsikii. Ngedele ukimwambia hiki anafanya hiki, ukimwambia hiki anafanya hiki. Kwa nini mnakuwa hivyo? Kama matusi anapatia ugali, basi ugali mtaenda kupatia jela the end of day. Mnachosha. Mnachosha. Mmenielewa? Mnachosha. Yaani mimi Mungu, yani nyinyi. Subiri tu. Nyie lazima mtaenda siku kushikia nondo kule. Mkirudi mtajua jinsia zenu. Tumewachoka jamani. Tumewachoka. Au nyie wenzangu amkeri nao mashoga waliokuwa Tanzania. Bora hata waliokuwa Ulaya huko tunajua washa left nchi. Haya waliokuwa Bongo alafu yakishawasha live. Haya mashoga yakishawasha live yanaanza kuhangaika na watu. Hangaika na mashoga wenzio. Sawa? Umenisikia Basiaga? Mna kazi ya kusema naoa, wakumiliki wake hamwezi. Mnaoa nyinyi? Eh? Unataka tukifika kesho kutwa hapo niwaelezee vizuri kwamba yule alikuwa kwamba hawa bwana hawa wote Gomola na Somola pelekeni mbele ya safari. Hivi wewe unanijua vizuri? Au unanizoom? Mimi kukuuza sio shida zangu. Mimi kukuuza sio shida zangu. Si unanielewa? Kwa kaa makini na mimi.
Sawa? Yaani msije mkajichetua. Wewe huyo mwanamke wako ni mwanaume wako chumbani. Nani asojua? Au kwa sababu naona tuko kimya? Eti wewe mwanamke wako si ndio anayekugeuza wewe? Wewe huyo mke wako si ndio mwanaume wako? Nani asojua? Eti au nafikiri kwenye shughuli unakwenda kutoa mitunzo, mwanamke kakaza, mwanamume umelegea, unafanya hivi, unalembua macho hivi. Kuna mtoto mdogo hapa mtandaoni utamdanganya? Kuna mtoto mdogo hapa mtandaoni utamdanganya? Eti na uko kwenu sasa watu walivyovurugwa wamezidi wameona wawaozeshe. Eti wameona wawaozeshe, lakini ndugu waligoma kwa sababu wanajua wewe shoga umevunjwa, usimami, una haiba, una yani wewe fungu la kukosa. Haya, tafuteni mtoto. Msoka mkasaka mtoto kama kweli wewe mwanaume kamili, tafuta mtoto na mkeo. Tafuta mtoto na mkeo. Afu mtuletee majibu hapa. Tujue kweli wewe kidume. Mwanaume unachambana, wewe mwanaume wewe. Eh? Wewe nilijali, nataka kujua. Wewe nilijali wewe. Abasi, wewe nilijali wewe. Mwanaume lijali hawezi kukaa mtandaoni analembwa.